Kupitia mwenyekiti wao Chomba Wamunyi, wamesema vyama vya siasa mara nyingi huwapuuza na kuwatenga kwa kuwajumuisha miongoni mwa watu wengine wenye ulemavu. Hata hivyo, wanasema kwamba wameviandikia vyama mbalimbali kikiwemo chama cha Jubilee na orodha yake ya uteuzi bila kupata majibu. Sasa muungano huo unawataka wasio na uwezo wa kuona ujumuisho kwenye nafasi zote kutoka bunge la kaunti hadi bunge la taifa.
And our constitution, when it says that persons with disabilities at parliament and Senate level, did not imply one or two categories. It applied all categories of disability who are qualified. Blind people, I believe, are qualified to be represented and can give effective representation at all levels. Our political leaders, as they are revising their political party nomination lists, will consider our concern, because we are not begging.
Na mtazamaji, tupate mapumziko na kisha nitarejea na makala ya Mwanamke Ngangari ambapo Lofty Matambo amezungumza na Peris Tobiko. Na vile vile mtazamaji, kukukumbusha tu katika sehemu ya pili nususi ya jinsia, Biki Fimbo ashafika kwenye studio hii leo. Tunazungumzia idadi ya juu ama ongezeko la visa vya mimba kwa wasichana wa shule. Je, ni nani wa kulaumiwa? Je, ni mzazi wa kulaumiwa? Ni mwalimu au ni mwanafunzi mwenyewe? Basi mtazamaji, waweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNKenya au @MaryKilobi, au waweza pia kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155. Usiende mbali.